Hivi mzee, kwa huo umaskini ulio nao, ukipewa milioni 50 ukate sikio moja, utakubali?
Kwani kichwa kizima bei gani? Maana kichwa changu kina mambo mengi sana, nataka nikate kichwa chote nibaki hivi hivi.
Kyo? Yaani mzee mzima, mtu mzima wa hovyo kweli. Yaani umeota ndevu mbili, umeota manyoya hadi kwenye sehemu za kifua, halafu na unasema eti wakukate kichwa kizima ndo upate milioni 50 mzee? Yaani maskini bwana.
We, halafu usinisimange. Yaani mi nilikuwa na kuchora tu, nilikuwa na kuchora kabisa. Yaani kukuomba lifti tu ndo niambie eti nikate sikio ndo nipe milioni 50? Kwanza we hii gari umeipata wapi? Au umejiunga kwenye chama cha kupewa hela? Uwe sina kukumbuka, si ulikuwa unaosha magari hapo mtaa wa nyuma, hapo mtaa wa nyuma kidogo hapo, halafu unajifanya eti kijana mdogo mwenye hela yake. Kwa hela gani?
Mzee, usiishi kwa kukariri maisha ya watu mzee, tafuta chako. Sasa wewe si ulikuwa unanipita naosha magari, ila leo nishanunua gari ya kwangu mimi sasa. Wewe ulichokitafuta nakuuliza, wewe ulichokitafuta kipo wapi? Kama ulikuwa unanipita eti naosha magari, wewe ulichokitafuta kipo wapi? Leo hii mimi nishanunua gari, tena gari la kwangu kabisa.
God have mercy upon us.
Labda tu cha kufanya, ingia kwenye gari nikupe lift mzee, ingia nikupe lift.
Niingie kwenye gari unipe lifti? Labda mi niwe fara, labda mi niwe sina akili timamu. Yaani we nakujua maisha yako yamekupiga kabisa, ulikuwa huna chochote. Leo hii ndo unataka unitoe kafara mimi?
God have mercy upon us.
We, unipati mimi. Ondoka hapo, unipati mimi. Yaani unaenda kunitoa kafara kizembe kwa namna hiyo? Yaani kwa taarifa yako, kwenye gari yako siingii.
Mzee, labda tu nikukumbushe kitu. Wewe unijui, ila mi nakujua vizuri. Mama yangu kipindi alikuwa shuleni ulimpa mimba. Baada ya kumpa huo ujauzito, ukaamua kumkimbia, ukamwacha. Umeona? Sasa siku zote nilikuwa naomba tukutane mimi na wewe, ijapokuwa mimba ulikataa. Nilikuwa naomba dua sana ili tukutane siku moja nikiwa kwenye gari nikusimange. Sasa leo ndo nimeshajipata. Ukitaka unaingia kwenye gari nikupe lifti, ijapokuwa amenikataa, na ukitaka baki hapo. Sasa mi niko busy na kazi zangu. Kwenye gari unaingia ama hauingii, mi niondoke zangu.
Mimi nina mtoto kweli? Au ananiigizia tu ili aende akanitoe kafara? Kuna kama sielewi. Oya, nyie nawajua. Kwenye gari yako siingii, ondoka hapa. Siingii kabisa, hunipati. Kama nilivyokuambia, msimamo wangu ni ule ule. Ondoka mjomba.
Mzee, umesikia kitu? Mi nimewasha gari, ninataka niondoke na kuacha hapo. Na kwa ukaidi wako ndio maana hujapata kitu chochote tangia utotoni wako hadi uzeeni.
Kasongo ye.
Sasa hivi unamiliki ndevu tu na manyoya kwenye kifua. Kula moshi huo.
Jamani, Ngondo Fatuma wewe. Kuna mtu kaniona.
Ila bado nafikiria. Mtoto ni wa kwangu kweli? Mbona kama nikimwangalia tunafanana, ndevu, sauti, yani kila kitu. Mimi ndo nitakuwa nimezaa kweli mtoto bila kujua? Hadi mtoto amekuwa amenunua gari na sijajua chochote. Hii ni maajabu.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.